Uwe hai.
Be alive.
Mpenzi mtazamaji wa WMTV,
Dear viewers of WRM-TV,
natambua uwepo wako pale ulipo,
I recognize your presence where you are,
na wanangu wote
and all my children,
mlioko popote pale duniani
wherever you are in the world,
pamoja na wale walioko kule Marekani,
with those in America, God bless you so much.
Mungu awabariki sana. Siku ya leo ni siku ya baraka kubwa sana.
Today is a day of great blessing.
Tunamshukuru Mungu kipekee sana kwa nafasi hii
I especially thank God for this position of being here to worship again.
ya kuwepo tena mahali hapa kuabudu. Lakini kipekee tena nimshukuru sana rais wetu
But especially again, I thank our president,
Dr. mama yetu Samia Suluhu Hassan kupitia waziri wa mambo ya ndani kumwagiza kufunguliwa kwa kanisa hili kwa haraka.
Dr. and Mama Samia Suluhu Hassan. We're telling the Minister of Domestic Affairs to open up this church.
Amen. Nilikuwa kimya, ukimya ambao ulikuwa na mashaka sana
I was quiet, a quiet that was with doubt, in plentiness of ours.
kwa wengi wetu. Tulikuwa na mashaka kwa kanisa,
We had doubt of the church.
wakati mwingine hata kwenye mamlaka pia bila shaka iliwastua.
At times even in authority scared people.
Kwa nini prophet haongei kitu?
Why isn't the prophet speaking anything?
Kwa jambo hili ambalo limefanyika kubwa, mbona amenyamaza kimya?
With the great thing that has happened, why is he quiet?
Yako mambo ambayo ningetamani kueleza kwa ufupi sana,
There are things that I would like to explain shortly
ambayo yanaweza yakakusaidia mbele ya safari.
that may help you in your journey.
Sababu za kunyamaza kimya kwa yote ambayo yalikuwa yametokea zilikuwa ni nyingi.
The reasons of keeping quiet of all that has happened were plenty.
Kwanza, kama mtumishi wa Mungu
Firstly, as a servant of God,
sikuhitaji kupiga kelele, kwa sababu hii ni kazi ya Mungu, sio ya kwangu.
I did not need to make noise because this is the work of God and not mine.
Lakini
But secondly,
pili, nchi ni kubwa sana.
this is a great nation.
WRM inaweza ikawa ni sehemu ndogo sana ya katika nchi hii.
WRM may be a small part of this nation.
Siku inaweza ikawa ni mtu mdogo sana katika nchi hii.
Suguye may be a small person in this nation.
Kwa nini niharibu nchi yangu kwa sababu ya mtu mmoja?
Why should I destroy my nation because of one person?
Yaani nihamasishe watu kufanya maandamano, kuvaa hata kama serikali ingeshinda na vyombo vya nani vya dola, lakini unaiweka katika picha gani nchi yako mwenyewe?
That I convince people to riot.
Unaweka historia gani
What history do you put there?
kwamba walifungiwa, walikuwa wanaomba sijui uhuru wa kuabudu, kwa hiyo wakapigwa mabomu wakafakafa na nini, alafu ndio nini sasa?
That the church was shut down and bombs were there and they died. Then what is that?
Ndio nini?
What is that?
Niliweka uzalendo kwanza mbele wa nchi yangu.
I put patriotism before in my nation.
Ndugu zangu, nilipata taarifa za kanisa kufungiwa nikiwa Marekani.
Brethren, I was informed of the church being shut when I was in America.
Ilikuwa mwezi wa 12.
It was the 9th of December.
Nilikuwa naelekea katika jimbo la South Dakota.
I was heading to South Dakota.
Mkutano wangu kama nadhani wa 3 au wa 4.
It was like my third or fourth crusade.
Nadhani ilikuwa katika airport ya Dallas
I think I was at the Galaxy Airport,
kama sikosei.
if I'm not mistaken.
Nikapewa hiyo taarifa
Then I was informed
kwamba polisi wamefika na wanaweka utepe.
that the police has come and they're putting on strike, a tape.
Lakini vijana wangu wakawa wanataka kufanya fujo, walikuwa tayari kuhamasishana kufanya fujo. Viongozi wangu walikuwepo.
Then I told the youth,
Nikawaambia ninaomba mtulie, msifanye fujo yoyote, msiandamane wala msigombane wala kujibishana kwa vyovyote vile, iwe ni kwa mawe, kwa fimbo na jeshi la polisi.
Nikasema waacheni wafunge waende, mimi nitarudi, nitakwenda kuwaona kuwauliza shida ni nini. Baba, tunawaambiaje sasa watu? Tunawaambiaje wapendwa washirika? Kaambia waambieni nabii ameagiza tukasalie makazi, tufuatishe WRM TV. Namshukuru Mungu, nilikuwa na kazi kubwa sana kila itwapo leo kuwafuatilia na kuambia msifanye fujo, tulieni, msiandamane, narudi. Wanangu ninawafahamu. Nikawaambia kwenye mitandao ya kijamii msitupe taarifa yoyote mbaya. Na WRM TV nikawaambia stop, msifanye chochote ambacho sio kizuri. Narudia tena, haikuwa rahisi kunyamazisha watu kama hao, na nikaendelea na mimi kunyamaza kimya zaidi sana, kukaa katika magoti. Yamesemwa mengi sana. Nimefika hapa tarehe 16 alfajiri, nikaenda kituo cha polisi Central pale station, katoa maelezo yangu, nikarudi. Taarifa zikaanza kuzagaa, Suguye amekamatwa na madawa ya kulevya airport. Mimi harufu ya madawa ya kulevya wapi na wapi? Bado nilinyamaza kimya, nikasema ukweli utajulikana, serikali sina mkono mrefu. Wengine wakasema utepe umewekwa pale, mle ndani kuna watu wamekufa 9 wamekunywa maji. Bado wengine wakasema kule kwenye mlima wa maombi kuna chumba kimefungiwa majoka. Chumba kimefungiwa nini? Majoka. Na nyinyi ndio mnaingia kila siku huko na kutoka. Sasa sijajua mjaliwa bado mpaka sasa. Si unaona haongei, hayupo. Ninamshukuru Mungu sana baada ya kutoa maelezo. Namshukuru Mungu kwa sababu waziri alinipa nafasi kunisikiliza. Nashukuru Mungu sana sana tu kwa ofisi ya rais pia na rais pale Ikulu. Mungu awabariki sana. Nikaelekezwa baada ya kikao kile, nikaeleza kila kitu wazi, nikaambiwa yanipasayo kuyafanya, nikaambiwa kuna document pia haziko sawa, tuziweke vizuri, kwa maelekezo mazuri kabisa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ofisi ile ya mambo ya ndani kwamba wamesema watatuwezesha kwa haraka. Tuwapigie makofi. Ndugu zangu, sikupima kufungwa kwa kanisa lenu au huduma yenu kama vita ya kibinadamu. No. Nilichukulia kama vita ya kiroho. Jumatatu tulitoka asubuhi tukaenda Dodoma, tukafika jioni. Jumanne tukawa katika kikao na mheshimiwa na wakubwa hao wote. Alhamis jioni nikapewa taarifa za habari njema kwamba waziri amesha saini kile kibali cha kuabudu. Wiki hii Alhamis tukapumzika pale Chamwino saa 1 tukaamkia wizarani. Fika wizarani tukutana na katibu mkuu akatukabidhi. Tukatakia kila laheri. Yaani juzi Ijumaa, jana Jumamosi, leo Jumapili. Tunarudi nina kibali mkononi, tunafurahi, tunamshangilia Bwana. Tunafika Dakawa. Eneo moja linaitwa Dakawa, pale kuna sehemu inaitwa Bwawa Hatari. Yaani from nowhere. Ndugu sijui ni nani alikuwa anatoka Morogoro na gari yake Harrier.
Alikuwa na spidi nadhani si chini ya 120. Akahama upande wake, akaja upande wa gari yetu V8. Nikamsikia Joseph anasema he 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 he, na mwingine anasema huyo huyo huyo, ile huyo, nikasikia bang. Mimi nilikuwa nimekaa nyuma upande wa kushoto, kwa hiyo huyu dereva yuko kulia, kwa hiyo yule akahama kule akaja huku, sisi tunaelekea Morogoro, wao anaelekea Dodoma. Kwa hiyo akaja akapiga kwenye ubavu wa mlango wa abiria kutoka wa dereva wa abiria, akang'oa mpaka na gari yetu ile ikapoteza mwelekeo, ikaenda kwenye maporomoko. Alafu ikaenda ikageuza, ikatazama ilikotoka Dodoma. Nachokumbuka ilikuwa ni kukemea tu katika jina la Yesu, shetani hauwezi, kwa jina la Yesu. Hao wote walisikia niliokuwa nao. Ilienda hivi, zile airbag za ndani, zile airbag zile kwenye gari pale kwenye dashboard kuna zile airbag zile ambazo zilipasuka zile, zikamsaidia dereva, zikamsaidia na ndugu yetu watende pale. Zikatoka wakati kama wataka watoke kwenye kioo, zikawapushi hivi za V8. Wakarudi zikawapushi. Tulitoka wote salama, na yule bwana alipata neema yetu, na yeye ile haria yake ilitembea bila tairi, aling'oa pale mbele, ikatembea kama mita 100 kwenye korongo huko. Kulikuwa na mwanamke mmoja basi. Kwa hiyo bahati nzuri alifika pale OCD wa nafikiri wa pale Mvomero, ni eneo Mvomero lile pia. Kumbe ananifahamu. Ah, baba prophet, bwana pole, ni wewe kumbe. Ah, hani imekuwaje? Kila anayefika ndio mmetoka kule, ndio mmetoka kule. Basi kwa hiyo akaonyesha msaada, akasema mimi huwa nakujaga WRM, yule OCD polisi. Akatusaidia sana, akasema basi tufanye mchakato, ikiwezekana baba wewe uende ukawahi Dar es Salaam, gari hiyo hapo. Gari ile pale, huyo ndio prophet anayoyapitia.
Sawa afande.
Kwa hiyo ilitoka barabarani kule, ilipigwa ikaenda mpaka bondeni huko. Hiyo ni njia ya chini kabisa kwenye bonde. Yaani mngesikia tu kwamba jamaa ameshakufa ni chapati. Kwa hiyo hiyo trekta ni msaada wa polisi ambao walipiga simu wakaja hivi. Hiyo gari sasa hivi iko pale polisi Kakao. Sasa pale kwenye tairi mimi nilikuwa nimekaa upande wa pili na sikufunga mkanda, nilikuwa nakula hindi.
Sawa.
Unaona kule? Kwa hiyo mimi sikuichukulia hii kwamba ni vita ya kibinadamu, hapana. Yaani adui alikuwa anataka aimalize WRM. Ameikosa WRM, alikuwa anataka ammalize Suguye.
Sawa afande.
Amefeli! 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 Kumbukumbu 21:10 hadi 13. Biblia inasema hivi: utakapokwenda vitani kupigana juu ya adui zako, na Bwana Mungu wako awatiapo mikononi mwako, nawe uwachukuapo mateka, ukaona kati ya mateka mwanamke mzuri, sema mwanamke mzuri. Aha, mwanamke mzuri, ukafanya tamaa kwake, ukawaza kumtwaa kuwa mkeo, ndipo umchukue kwenu. Sema ndipo umchukue kwenu. Nisikize kwa makini sana. Ndipo umchukue kwenu nyumbani kwako, naye atanyoa kichwa, akate na kucha, uvue na mavazi Ya uteka wake. Sema ya uteka wake. Avue na mavazi ya uteka wake, akae nyumbani mwako, awakalie matanga babaye na mamaye mwezi mzima, kisha uingie kwake, awe mumewe, naye awe mkeo. Bwana asifiwe sana. Nimesoma mpaka hapo. Nisikilize. Nisikilize kwa makini sana. Kanisa ni bibi harusi. Ni nani? Nisikilize kwa makini, kwa sababu ufunuo unapokuja huwa hakuna muda wa kufafanua yote haya. Ndipo wanapopotea watu, hasa wasiojua maandiko. Kanisa ni bibi harusi. Ni vizuri ukafahamu historia ya kanisa. Kwanza kabisa, kama tukitafuta mpangilio wa mafundisho ndani ya neno la Mungu, narudia tena, kanisa ni bibi harusi wa Kristo. Hebu sema kanisa ni bibi harusi wa Kristo. Tunaupata ukweli huu katika kufungua sura za Biblia, zile ambazo zinaeleza Mungu angependa kufanya nini juu ya kifo na ufufuo wa mwanawe pale Calvary. Akiutazama kwanza uumbaji wa Adamu na Eva au Adamu na Hawa, kati ya vyote ambavyo alivifanya hakuona kuendana na Adamu awe msaidizi. Maana yake nini? Tukiangalia maisha ya Adamu na Hawa au na Eva pale bustanini, mke na mume, ilikuwa ni nadharia ya kwanza ya Mungu ya kumtafutia mwanaume msaidizi ambaye ni mwanamke. Sawa eh? Kwa hiyo Mungu akamweka Adamu katika usingizi mzito. Na wakati Adamu akiwa katika usingizi mzito, Mungu aliutwaa ubavu wake, na katika ubavu huu akamuumba Hawa au Eva, ambaye angekuwa mkewe. Adamu alipomwona Eva akasema, huyu sasa ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika mwili wangu, jina lake ataitwa mwanamke, kwa sababu ametoka katika mwanamume. Sasa kwa lugha, nisikilize, kwa lugha ya Kiyunani mwanamke ni Isha. Sema Isha. Sema Isha. Mwanamke kwa lugha ya Kiyunani anaitwa Isha na mwanamume anaitwa Ish. Isha hivyo hivyo, I-S-H-A, Isha. Na mwanamume anaitwa Ish, I-S-H. Sasa neno Isha lina maana yeye aliyetoka katika mwanamume. Neno Isha maana yake yeye aliyetoka kwa mwanamume, na neno Ish ndio mwanamume. Sasa pamoja na kwamba maneno haya mawili peke yake yanatuonyesha kwamba mwanamke aliumbwa akitoka katika mwanamume kupitia uumbaji wa Mungu wa Adamu na Eva, tunauakisi utimilifu kabisa wa mpango wa Mungu kutoa bibi harusi kwa ajili ya mwanawe. Kutoa bibi harusi kwa ajili ya mwanawe. Yaani Mungu alimuwaza Adamu akasema nampatia bibi harusi. Bibi harusi wake ni nani? Ni Eva, ni Hawa. Na bibi harusi wa Yesu ni kanisa. Ni nani? Ni kanisa. Biblia ndugu zangu inastaajabisha sana, inastaajabisha sana. Pasipo uvuvio wa Roho wa Mungu ni vigumu sana kuelewa, lakini sikiza kwa makini utanielewa ninakoelekea. Askari walipokuja kutoa mwili wa Kristo pale msalabani, walikuta amekwisha kufa tayari, lakini ili kuhakikisha wakamchoma mkuki ubavuni kwake, maji na damu vikatoka. Maji na damu vikatoka. Damu na maji ndio viashirio vya ukombozi na utakaso wa kanisa la Kristo. Hilo kanisa la Kristo ndio bibi harusi, na Yesu Kristo ndio mume mwenyewe.
Pasipo damu na maji ukombozi hakuna. Nakuja. Maandiko yanasema kitabu cha Yohana wa kwanza au waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 6. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:6. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu bali katika maji na katika damu. Enyi waume, Waefeso nakuja, eh? Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Hiyo ni Waefeso 5:25 hadi 26. Anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Sikiliza. Narudia tena, enyi waume wapendeni wake zenu. Enyi waume, wewe mwanaume, wewe ndio Kristo, wewe ndio Yesu. Mpende mkeo kama Kristo anavyolipenda kanisa lake ambalo ndio mke wake. Wa 28b Matendo ya Mitume sura ya 20 anazungumzia hapa kwamba kanisa ni la Mungu. Anasema hivi, dash dash dash, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Yaani damu ya Yesu ilikuwa ndio kama bride price. Ilikuwa ndio kama mahari ya kumposa bibi harusi ambaye ni kanisa. Kwa hiyo Yesu alipokufa msalabani akamwaga damu yake, ile ndio ilikuwa mahari ya kutuposa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tungenukuu mistari mingine, lakini nadhani ukweli uko wazi. Kama Eva aliumbwa au Hawa aliumbwa kutoka katika ubavu wa Adamu, vile vile bibi harusi wa Kristo ataumbwa kutoka katika vile vilivyotoka ubavuni mwake. Katika ubavu wa Yesu ilitoka damu na maji, tukaumbwa mimi na wewe ambao ndio kanisa, ndio wake wake. Adamu alipolala, Mungu akamfanyia operation, akatoa ubavu, akamuumba mwanamke. Lakini kwa Yesu alipochomwa mkuki ubavuni, kwenye ubavu wake imetoka damu ikamposa bibi harusi, yakatoka maji ndio yanayomtakasa yule bibi harusi, iwe kwa njia ya ubatizo, iwe ni kwa njia ya kupita kwenye kisima kama uponyaji. Sema amina. Sema amina tena. Sasa neno la Mungu linaunganisha habari za Adamu na Kristo vizuri sana. Na kwa sababu kutoka katika hiyo hiyo sura ya Waefeso, Paulo ninamnukuu maneno ya namnukuu na yeye mwenyewe pia ananukuu maneno ya Adamu kuhusu Eva anavyotumia kwa Kristo na kanisa lake. Anasema kwa kuwa tu viungo vya mwili wake, mfupa katika mifupa yake na nyama katika nyama yake. Soma kwa muda wako Waefeso sura ya 5 mstari wa 30. Waefeso 5:30. Tu viungo, nyama katika nyama yake, mwili katika mwili wake. Anazungumza kwamba kama yeye ametuposa sisi, ametuoa sisi, sisi ndio kanisa, sisi ni mwili wake. Kwa hiyo ana namna ya kutuponya, ya kutufungua, ya kutubariki kama sehemu ya mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe hai. Uwe hai. Lakini zaidi Paulo anaendelea kunukuu kauli nyingine kwenye kitabu cha Mwanzo iliyofuatia baada ya kuumbwa kwa Hawa au Eva, na tena analinganisha na Kristo na kanisa katika njia yenye kushangaza mno. Ananukuu, kwa sababu hii mwanamume atamwacha babaye na mamaye na ataambatana na mkewe, nao si wawili tena bali ni mwili mmoja. Lakini tena Paulo anaongeza jambo la ajabu hapa, anasema siri hii ni kubwa. Anasema lakini nazungumza kwa habari ya Kristo na kanisa. Siri ya ndoa ya mume na mke ni kubwa, lakini yeye anazungumza habari ya kanisa na Kristo, kanisa na Yesu. Kanisa ambaye ni bibi harusi na bwana harusi ambaye ni Yesu. Nakuja tena. Mpango thabiti na wa milele kwa Mungu wa kumtengeneza au wa kumtengenezea mwanawe bibi harusi umewekwa wazi kwenye maandiko hayo. Tunaupata ukweli huu kwenye Agano Jipya. Paulo anasema hivi, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja. Hebu sema kwa kuwa. Sema tena. Naliwaposea mume mmoja. Aha. Kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Ili nimletee Kristo bikira safi. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa ila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu wa usafi kwa Kristo. Soma kwa muda wako Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 2 hadi wa 3. Au tunapata picha ya bibi harusi kuandaliwa kwa ajili ya mume wake. Bwana asifiwe sana. Lakini katika Mathayo 25, nakupa maandiko upate kuelewa kwenye kumbukumbu aliposema huyo mwanamke alikuwa anamaanisha nini? Huyo mwanamke anyoe akate alikuwa anamaanisha nini? Ndio nakuja hapo nielewe vizuri. Katika Mathayo 25 Yesu anatuambia kwa habari ya wanawali 10 waliotoka kukutana na bwana harusi. Kwa habari ya wanawali 10 waliotoka kukutana na bwana harusi. Ni wazi katika mfano huu Yesu anajitambulisha kama bwana harusi, na kwamba wale wanawali wenye hekima wanawakilisha kanisa lake lililo tayari kumpokea ajapo katika siku ile kuu. Vivyo hivyo kwenye mfano mwingine kwenye ile Mathayo sura ya 22, Yesu anazungumza kwa habari ya wale walioalikwa kwenye sherehe ya harusi, na anaweka kwa uwazi kabisa kwamba ni wale waliokubali kweli kweli kuisikia Injili ndio watakaokubaliwa kuingia ijapo siku ya sherehe hiyo. Na tunasoma kutimilizwa kwa ili kati ya kitabu cha Ufunuo, yaani sura ya 22 Mathayo, sura ya 25 Mathayo, Yesu anaeleza habari ya wanawali 12 kukutana na bwana harusi. Anaeleza habari ya sherehe ya harusi na walio kwenye harusi. Kimsingi hapa yeye ndio bwana harusi Yesu, na wale wanawali aliowataja 12 ndio kanisa, ndio bibi harusi. Lakini nimesema utimilifu wa hiki ambacho Yesu amekifundisha kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 22 na Mathayo sura ya 25 yote unapata kwenye kitabu cha Ufunuo. Ufunuo wa Yohana sura ya 19 mstari wa 7 hadi wa 9. Ufunuo wa Yohana 19 7 hadi 9 anasema hivi: na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja. Yesu anaitwa ni mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Sema amina. Kama unaelewa sema amen. Anasema na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja, na mkewe amejiweka tayari, na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, ing'arayo safi. Kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Naye akaniambia, andika, heri heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwanakondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Katika Ufunuo sura ya 21 Yohana anaandika hivi: nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Akaja mmoja wa wale malaika saba, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwanakondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, Wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi safi kama bilauri. Ufunuo 21 mstari wa pili, alafu mstari wa 9 hadi wa 11. Tunafahamu ya kwamba kanisa ni mahali pa Mungu kukaa na kutulia katika roho, na Kristo amewapa watu wake utukufu wake. Waefeso 2:21, Waefeso 2:22, Wakorinto wa pili 3:18. Na sasa katika Ufunuo 21 tunaona kanisa limeelezewa kama ni harusi au kama ni bibi harusi aliyepambwa kwa ajili ya mumewe, na vile vile kama mji mpya wa Yerusalemu ambapo Bwana Mungu mkuu na mwanakondoo wanaishi na utukufu wake. Mungu unang'aa na kuleta nuru. Bwana asifiwe sana. Kanisa ni bibi harusi. Ni nani? Ni bibi harusi. Na Yesu Kristo ndiyo bwana harusi. Ili kanisa limenunuliwa kutoka duniani. Kule duniani kulikuwa na mapambano kati ya Ibilisi na watu wa Mungu ambao bado walikuwa hawajawa kanisa, walikuwa kwenye dhambi, walikuwa hawajawa bibi harusi. Mapambano yale, silaha ya kuwashinda wale maadui ilikuwa ni damu ya Yesu. Alipoimwaga damu akamchukua bibi harusi ambaye ni mimi na wewe. Akiwa ndani bibi harusi anahitaji kutakaswa na maagano ambayo alitoka nayo kule wakati wa ukombozi. Ametoka kule, ameingia ndani katika nyumba ya mumewe, anahitaji ukombozi, lakini mume wako atakupatia maono yake. Nataka maisha yetu sasa. Bibi harusi wa Kristo ni mimi na wewe. Ametutoa kule, anatuleta kwenye nyumba yake, kama humu nyumbani mwa Mungu. Sasa anatuelekeza nini cha kufanya. Ametukomboa kwa damu yake kule, ametununua kwa damu yake kule, katutolea posa na mali. Tukiingia humu anatuambia sasa kuna maagano munayo. 1, 2, 3, ingia kwenye maji, ingia kwenye kisima. Yale maji ni kama maji kutoka ubavuni mwake, ayaendelea kutakasika. Rudi Kumbukumbu sasa, sura ya 21 kwenye kucha, mstari wa 10 hadi mstari wa 13. Anasema hivi: utakapokwenda vitani, hawa wanaambiwa ni wana wa Israeli. Wana wa Israeli ni wana wa Mungu. Amen. Hawa tayari wamekaa, wamekamilika, wako vizuri na Mungu wao, wana agano la tohara, wana agano la sadaka. Sasa wanaenda vitani duniani kupambana na adui. Wanakoenda kule watakutana nini? Sikiliza hapa. Utakapokwenda vitani kupigana juu ya adui zako, na Bwana Mungu wako awatiapo mikononi mwako, yani hao adui zako awatiapo mikononi mwako, nawe uwachukuapo mateka, ukaona kati ya mateka, angalia hapo, sio mwana wa Israeli, mateka wa taifa lingine, ukaona kati ya mateka mwanamke mzuri, ukafanya tamaa kwake, yani ukampenda, ukafanya tamaa kwake, ukawaza kumtwaa kuwa mkeo. Ishu ya bibi harusi na bwana harusi hiyo. Ukawaza kumtwaa kuwa mkeo, ndipo, angalia maelekezo, ndipo umchukue kwenu nyumbani kwako, naye atanyoa kichwa, akate na kucha. Kwa nini akate na kucha? Alafu anasema 23, avue na mavazi ya uteka wake, akae nyumbani mwako, awakalie matanga babaye na mamaye mwezi mzima, kisha uingie kwake, uwe mumewe, naye awe mkeo. Bwana asifiwe sana. Concept pale ipo kwenye kuvunja agano la mwanamke kwenye nini? Kucha na nywele ambalo ametoka nalo kwao. Huyu mwanamke anatazamwa kama mwamini ambaye alikuwa hajaingia ndani ya Kristo, yuko duniani, ana maagano mabaya ya nduguze, jamaa zake, rafiki zake, ya kichawi, ya kishirikina.
Sasa huyu mwana wa Israeli ambaye ana utakaso, amebarikiwa, amefunguliwa, amempenda yule mwanamke kule, anaambiwa mchukue, mlete kwako, mfanyie 1 2 3. Amen. Alafu baada ya kumfanyia hivyo, akata nywele na kucha, sasa ndipo awe mke wako tena, baada ya yeye mwenyewe kuakalia matanga baba yake na mama yake. Ni maelekezo ya kipindi kile, lakini kitendo hiki ndicho kinachofanana na kitendo ambacho Yesu amekifanya. Kitendo gani? Kanisa ni mwili wake, ni mke wake, yeye ni bwana harusi, sisi ni bibi harusi. Ametufia msalabani kwa damu aliyoimwaga kwenye ubavu wake na kwa maji kutoka ubavuni. Damu ile ilikuwa ni mahali akatuposa sisi. Maji yale yanaendelea kututakasa sisi kama wakeze au kama mke wake, kama kanisa. Wangapi wananielewa hapa? Narudia, kwa duniani ulikuwa umelala usiku, wakakunyoa kucha, wakakata nywele wachawi. Umeamka unakuta nywele za utosini hapa hazipo, mara kwenye sikio hazipo, mara ukisogoni hazipo, mara unaona kucha za mwanao zimekatwa au za wako zimekatwa. Unajiuliza, nani kaninyoa hapa? Mnaona nimekatwa hapa, nani kaninyoa huku? Hujui. Wengine mnaona nywele zinakatika, zinaondoka zenyewe. Tayari mmeshaingizwa kwenye maagano mabaya, maagano ya kipepo. Sema amen. Kuna wengine mnafanyiwaga hivyo kwa lengo la kusema tunamaliza msiba tunanyoa, zinanyolewa nywele zinakwenda kuwekwa makaburini. Why? Zinanyolewa nywele zinakwenda kufukiwa kwenye miti mikubwa. Why? Kwa nini? Zinaenda kutupwa wakati mwingine baharini. Unakabidhiwa kwa nani kule? Je, utakuwa salama wewe na familia yako? Unakabidhiwa katika roho chafu. Sasa Mungu anatoa maelekezo kama hivi nilivyowaambia. Kama wao walikuja usiku, watu wabaya wachawi, wakachukua nywele zako au za mwanao au za mkeo, wakakata na kucha zako, Mungu akatoa maelekezo haya: wewe ni kama ulikuwa duniani na wewe ni bibi harusi wake, umeingia kwake. Anasema toa nywele kidogo na kucha kata kidogo, alafu tia kwenye kitambaa. Maelekezo, pitisha kwenye maji. Maji yametoka kwenye ubavu wa Yesu, pitisha kwenye maji, kisha nenda kwako. Tena nikasema nenda kwako, nikaelekeza saa 6 choma moto. Nakumbuka mlichoma moto kwenu na zingine zilichoma moto hapa. Sema amen. Na wangapi, hebu uwe mkweli na mwaminifu, wangapi walifunguliwa sana katika ibada ile? Mimi binafsi, mimi hapa binafsi, mimi moyo wangu sitakuja kumsahau Mama Samia. Hebu naomba nisaidie mimi, nisaidie mimi. Na hesabu 1, 2 mpaka 3, alafu naomba usimame juu tumpigie makofi matatu Mama Samia, mama yetu, rais wetu. Simama, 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 simama. Simama, simama. Inua mikono yako juu. Na hesabu 1 mpaka 3 utapiga kwa nguvu, alafu utasema tunakupenda rais wetu Mama Samia. 1, 2, 3. Rudia tena, sauti imfikie. Rudia tena kwa nguvu. Shangilie Bwana kwa ajili ya rais wetu. Piga makofi. Hebu punga mkono juu namna isema Tanzania juu. Serikali yetu juu. Rais wetu juu.